The destiny of our country. And today we owe them our freedom, our independence, our democracy, and most importantly, our right to vote and choose.
Let us build Kenya, tuweke Kenya mbele, Kenya iwe kwanza. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wanted to make it clear for generations to come that those celebrated as heroes in Kenya's struggle for independence are celebrated as heroes in Malawi.
Ni matumaini yangu umzima mahali popote ulipo mtazamaji wangu mpendwa. Ni siku ya tarehe 20 Oktoba mwaka wa 2022 ambapo taifa la Kenya limeweza kujiunga hizi kaunti 47 zilizoko katika taifa hili kuweza kuadhimisha siku kuu ya mashujaa katika taifa hili kwa minajili ya kuwakumbuka wale mashujaa waliopigana vita kuhakikisha kwamba Wakenya wanaotoka na kuokolewa kwenye mikono ya minyororo ya wakoloni. Na ndio maana siku hii ya leo basi inaadhimishwa kote nchini Kenya. Na vile vile hivi leo pia Rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano Daktari William Samoei Ruto ameweza kusherehekea sikukuu hii katika kaunti ya Kisumu akiwa ameandamana na wakazi wa eneo hili. Vile vile pia sherehe hizi zinasherehekewa katika kaunti nyingine kuhakikisha kwamba wanawatambua na kuwajali na kuwakumbuka wale mashujaa waliopiga vita na wale mashujaa wanaofanya kila juhudi kuhakikisha ya kwamba wanaendeleza taifa hili la Kenya na jamii mbele. Katika kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Kikuyu, hapa ndipo nilipo siku hii ya leo na nimeweza kupata bahati ya kuungana na mmoja ya wazee wa eneo hili la Kikuyu ambapo atatuelezea siku hii ya Mashujaa Day anaisherehekea vipi, anamkumbuka nani katika taifa la Kenya katika kupigania taifa hili la Kenya na vile vile pia kusherehekea siku hii ya Mashujaa. Ungana nami hadi tamati. Jina langu ni Salma binti Athmani. Asante sana kwa kuweza kujiunga na kukubali kuongea na runinga ya Jambo pamoja na runinga ya Mukeo. Kwa niaba ya mtazamaji utatuambia majina yako, kisha utuambie siku hii ya leo ya Mashujaa Day unaisherehekea vipi na unaitambuaje kama mzee katika eneo hili la Kikuyu.
Ndio.
Naam.
Mimi naitwa Godwin Kinyanjui Kanethe na mimi ni mzaliwa wa hapa Kikuyu, Kiambu County. Na sikukuu hii ya mashujaa mimi nawakumbuka kina Dedan Kimathi, kina Jaramogi, the Kapenguria 6, kina Kung'u Karumba, Paul Ngei, walikuwa sita nawakumbuka. Lakini yule namkumbuka sana ni mtu kama Dedan Kimathi, kwa vile aliwapeleka wa vijana msituni mpaka mzungu akaona ni kweli tunawakalia hawa watu, wacha tuwapatie uhuru wao. Na kwa hivi sasa hao ndio mashujaa wale mimi nawajua, na wengine wengi mpaka wa saa hii hata akina Raila ni mashujaa bado wanaendeleza taifa hili mbele namna hiyo.
Pengine una maoni gani kuhusiana na vile serikali ya Kenya inavyosherehekea sikukuu hii ya Mashujaa kila mwaka?
Inafanya vizuri sababu kila kona ya taifa watu wanasherehekea sababu kila county kulikuwa na mashujaa wao. Kila county kulikuwa na mashujaa wao. Mimi nasherehekea na namna hiyo.
Unahisi ya kwamba wale mashujaa wanaosherehekewa na serikali ya Kenya ndio mashujaa wanaofaa kusherehekewa ama kuna wengine ambao wametengwa na unaona kwamba ni mashujaa kiupande wako?
Mashujaa ni wengi, lakini wengine wanatengwa. Si wote wanaweza kutambuliwa. Kuna wengine hawajulikani, wengine walikufa hawajulikani.
Ni kama nani pengine ambaye unaona kwamba yeye ni shujaa lakini hajaweza kutambuliwa na taifa la Kenya?
Kuna mwingine kama yule tunasikiaga anaitwa General Mathenge, wakati waliposhindwa huko vita huko Mount Kenya wakatorokea pande ya Ethiopia. Huyo si kama hatambuliki, Lakini hata yeye ni shujaa.
Pengine serikali hii ya taifa na serikali za kaunti, kwa mfano serikali ya taifa la Kenya na serikali ya kaunti ya Kiambu, ingefanya vipi kusherehekea siku hii ya mashujaa kila mwaka, mbali na vile ambavyo inafanya kwa sasa?
Pengine wanaweza kufanya nini? Waende mashinani, serikali iende mashinani, kutafutwe mashujaa, sababu kunao mashujaa hata wengine hawajakufa bado. Watambuliwe, na hata kama ni kupewa kitu wapewe, hata kama ni shamba, hata ama ni nini wapewe, sababu walifanya kazi mzuri.
Asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi siku hii ya leo.
Asante sana.
Naam. Naam, basi mtazamaji wangu umeweza kusikia wale baadhi ya mashujaa wa taifa hili la Kenya ambao Mzee Kinyanjui anayetoka eneo bunge hili la Kikuyu kaunti ya Kiambu ameweza kuwazungumzia. Lakini mbali na Mzee Kinyanjui ni kwamba eneo bunge la Kikuyu lina wakazi wengi. Kwa hivyo baada ya kuzungumza na mzee huyu, wacha tusikize baadhi ya wakazi hawa wa eneo bunge hili kama wana yapi ya kusema na ni mashujaa gani wanaowasherehekea siku hii ya leo, siku ya Mashujaa Day.
Hi guys, my name is Faith Awor, a girl from Kisumu. By now I'm in Kiambu County. My favorite person is father.
Hi guys, naitwa Eunice Wangare. Shujaa wangu ni mtoto wangu Lucy Kafuraha, nawapenda sana.
Mi naitwa Lucy Wambui Kamondo, lakini shujaa yangu ni watoto yangu, bwana yangu na ile insi tunakaa.
Kwa majina naitwa Joseph Jeroge na niko hapa kwa Dhigidhigi Butchery. Shujaa wangu ni Dedan Kimathi ambaye alipigania hii dunia yetu. Asanteni.
Mimi naitwa Mo kutoka Karie. Shujaa wangu ni bibi yangu juu nampenda sana.
Kwa majina yangu mimi ndiye Kerembe Teira kutoka Ruthigiti. Shujaa wangu ni mimi mwenyewe na Mungu wangu. Juu sasa hivi penye nimefika ni mimi na Mungu.
Wangu ni Valentine Wamae. Mi ni mwimbaji wa gospel. Shujaa wangu ni mamangu kwa vile nimeona akifight hadi penye tuko, yeye ndo amenilea, yeye ndo amelea watoto wengine wenye tumezaliwa pamoja, na nampenda sana sana kabisa. I love you, mom.
Naam, basi mtazamaji wangu mpendwa, nahisi ya kwamba umeweza kujionea baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo bunge la Kikuyu kaunti hii ya Kiambu kuhusiana na siku hii ya leo ambayo ni siku kuu ya mashujaa katika taifa hili la Kenya. Sijui kama hapo ulipo mtazamaji wangu mpendwa, wewe shujaa wako ni nani na siku hii ya leo unamsherehekea nani kama shujaa wako? Nimekuwa wako Salma binti Athmani, mimi kwa niaba ya runinga ya Jambo na vile vile runinga ya Mkeo nasema wewe mtazamaji wangu mpendwa ndiwe shujaa wangu siku hii ya leo. Hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa runinga ya Jambo pamoja na runinga ya Mkeo.